Copy.
Mm.
Kwenye copy kuna aina kama nne.
Nikakaa hapo.
Yes, kuna kwenye skin care kuna copy, kuna high copy, kuna main copy, kuna sub copy. Yes. Kwa hiyo kwenye hizo copy hizo, kipodozi ambacho ni copy kimetengenezwa na cheap ingredients, yaani vitamin C kwenye ngozi inatakiwa labda 20% ndio maximum. Sasa yeye ana minimize, anaenda kucopy product yangu ya Bynes. Hawezi, mimi nimenunua ingredients kwa gharama kubwa kulingana na wingi niliyoweka ili ifanye kazi.
Mm.
Ili nipate active ingredients ni lazima ninunue asilimia kubwa.
Ah.
Kwa hiyo yes, sasa mimi nakuta kwenye vitamin C hapa kuna 35%.
Yeah.
Yeye ili apate copy sasa ya hii anaenda kuweka 10% or 5% ili apate kwa bei rahisi, auze
Mm.
kwa bei ya chini kuliko mimi, kwa sababu atanunua kwa bei ya chini, kwa sababu hajanunua ingredients nyingi. Kwa tunasema vipodozi copy vimetengenezwa na cheap ingredients. Yes. Sasa unakuta sasa mimi nauza, sio kwamba cha kwake tutasema hakitafanya kazi au kitamharibu ngozi mtu.
Mm.
Hapana, hakiwezi kumharibu moja kwa moja, lakini hatopata matokeo ambayo atapata kama huku kwenye original ambapo kuna active ingredients.
Original. Nice.
Eh.
Na wakati huo huo tena kwenye vipodozi hivi si kwamba tu original ndo ambayo inafanya kazi kwa 100%. No.
Okay.
Yaani mtu unaweza ukampa original product ambayo haiendani na ngozi yake, still bado ikamletea side effects ambazo ni common.
Sawa sawa.
Kwa mfano ikaharibu skin barrier yake, akapata redness kwa sababu ya ame exfoliate sana, zile ingredients ziko very active.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa unakuta watu wanaanza kubishana sasa, mimi mbona nauza original 100,000, kaenda kununua ile ile copy kwa 20,000, lakini mimi niliyepata copy 20,000 nimependeza tu.
Mm. Yeah.
Kumbe ngozi yake ilikuwa haihitaji active ingredients za original, ilikuwa imeshiba kila kitu, ilikuwa inahitaji vitu kidogo sana ambavyo viko kwenye cheap ambayo ni copy.
Okay. Eh. Yeah.
Yes, kwa watu wakuta wanagombana, wanafanya nini, wanafanya nini, lakini yes, ni uelewa.
Na tunaona mitandaoni. Mm.
Yes, uelewa. Na ndio maana ukuta hata wenye brand kubwa hizi huwezi kuwakuta wamesimama, ama ukaingia kwenye page ya LV ama sijui Estee Lauder akasema, akasimama pale mkurugenzi akasema kuna fake, kuna original, kuna copy.
Sawa sawa.
Yani hiyo inakuwa haipo. Kwa hiyo ni uelewa sana kwenye hivi vitu.
Aha.
Yes. Lakini mimi kwa upande wangu napinga sana kitu kinachoitwa fake. Sikipendi. Sipendi watumiaji wa cosmetics watumie vipodozi ambavyo ni fake.
Fake.
Kwa sababu nimeshasema fake ni kipodozi chochote kilicho include harsh chemicals
Okay.
Mm.
ambazo zinaumiza ngozi na treatment yake inachukua muda mrefu. Kwenye upande wa original inaweza kuathiri ngozi, karibu skin barrier, lakini recovery yake ikawa ni ya short time, lakini ile ikachukua long time. Kwa hiyo tunawashauri watu wasitumie vipodozi ambavyo ni harsh chemicals ambavyo vinaitwa fake ama counterfeit.
Yeah.
Yes.
Passion yako ilianzia wapi ya kufanya hiki ambacho unakifanya sasa?
Hii ilianzia chuo kikuu.
Aha.
Nakumbuka chuo kikuu nilivyokuwa mwaka wa kwanza pale St.
Mm.
John, nafanya sasa mitihani ya UE kwenda mwaka wa pili. Kitu ambacho naongea hapa hata familia yangu sijai kuiambia.
Mm.
Aha.
Wakati naingia kwenye UE nilipewa mkopo na bodi ya mikopo asilimia kama 80 si 70. Kwa hiyo kuna asilimia kidogo nilikuwa najilipia.
Mm.
Nilipokuwa naingia kwenye mitihani ya UE ili niingie mwaka wa pili, mhasibu akaniambia unadaiwa 380,000.
Yeah.
Nikamwambia sina. Akaambia huwezi kuingia kwenye UE.
Mm.
Kwa hiyo nikaforce kuingia, akaja akanitoa.
Uh-huh.
Alivyonitoa na mimi nilikuwa na 120,000, siwezi kufanya chochote hapo. Ikabidi nilikuwa nasoma hii St. John hapo Buguruni hapa da.
Mm.
Nikatoka pale nikakaa mahali nikalia, nikabeba pochi yangu nikaenda nyumbani. Nikamwambia hii 120,000 sasa kuna mahali nanunuaga vipodozi na watu wananiambia nimependeza, kwa nini nisifanye mtaji?
Eh.
Wakati huo nasubiria mwakani nirudie mwaka, alafu mwaka wa tatu nitajilipia.
Da.
Eh.
Yes, kwa sababu bodi haiwezi kunisomesha miaka 4.
Ni kweli.
Kwa hiyo nikasema nikapiga hesabu nikamwambia okay, Nikaenda zangu Kinondoni pale nikamkuta dada ya nani yule director anauza vipodozi, yeye ndio muuzaji vipodozi anajua kweli.
John.
Joan, yes, director Joan.
Okay.
Nikafika pale nikamwambia dada, na mimi nataka mafuta natumia mazuri. Akaambia 50,000, nikamwambia nipunguzie. Akatoka akaingia, akaambia mpeni. Kwa akanipa kwa 45 45 kopo mbili. Nilipofika nyumbani nikaenda Kariakoo nikanunua vikopo vidogo vidogo nikaanza kupaki.
We.
Wanaendelea na mitihani, mimi nawapelekea vipako vya kupaka.
Bwana we. Ehe.
Yes, nikawa nawapelekea wanapaka, nalipaki hivyo hivyo, nanunua nalipaki. Baadaye mtu mwingine akasema no, unakosea, nenda Kariakoo utapata hivyo vitu.
Mm.
Utanunua utalipaki mwenyewe. Nikawa nalipaki, lakini haikuwa, nilikuwa nafanya tofauti kabisa.
Okay.
Mamlaka zikaniita kwamba wewe hivi unatumia nani gani, ujuzi gani, haitakiwi.
Eh.
Nikaacha, lakini nilishapata kamtaji kama ka 2,300,000 hivi.
Aha.
We.
Nice.
Yes.
Yaani kwenye ile kwenda kutengeneza vya kwako
Yes, yes,
Kwenye
vidogo vidogo.
yes,
Laki
100,000.
yes.
moja.
Kwa muda ule nasubiria nianze tena chuo mwakani.
Eh.
Nikawa sasa naenda Kariakoo, nazunguka yale maduka, nanunua vipodozi na posti. Kipindi hicho mtandaoni, yani Instagram wachache sana wakawa wanafanya.
Eh.
Kwa hiyo nikawa na posti, naenda kwenye maduka kama Mama Morini Kariakoo na mkopa. Na posti vinaisha baada ya siku mbili hivyo, naendelea kuuza, naendelea kuuza. Biashara ikawa nzuri sana.
Yeah.
Yaani Mungu akasimama kabisa na mimi.
Eh.
Kwa hiyo mimi chuo ukiona watu waliosoma chuo kwa raha mimi nilikuwa siko nahudumia, yani najihudumia, nalipa kodi na nini.
Eh.
Katika mwaka wa tatu nikawa mjamzito, niliweza kumhudumia mwanangu.
Wow.
We, kupitia biashara yako hiyo.
Yes. Yes, kupitia cosmetics.
Mm.
Nikatoka sikuenda. Yeah. Nikasema sio ni haja ya kuajiriwa tena.
Mm.
Ya walimu.
Okay.
Yes. Nikasema siwezi.
Ulikuwa unasomea ualimu?
Yes, nimesomea degree ya walimu.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kutoka kuwa mwalimu mpaka kuwa sasa
Kweli.
Yes.
Mfanya biashara mkubwa na
mtaalamu wa skin na
Yes, yes, yes.
mtaalamu.
mfanyabiashara naye.
Eh.
Yeah.
Wewe ni malkia wa nguvu kabisa.
Ah, kabisa, kabisa.
Eh.
Ehe.
Baada ya hapo, nikasema huku kumbe kuna raha. Kama mshahara mwisho wa mwezi naweza kupata kwa siku, basi niendelee huko. Kwa hiyo nikajikita huko sasa, nikawa na search sasa makampuni duniani yanayofanya vizuri.
Huh?
Yaani nilikuwa na mbwembwe bara. Nikaivuta nani brand inaitwa Neutral Hubs.
Ehe.
Nikamwambia oya, nyinyi sijaona vipodozi vyenu Tanzania. Akasema sisi Tanzania tu supply. Nikamwambia naomba niwe supplier wenu. Ah, unaweza kutulipa? Sisi tunataka dola 500,000 kwa mwaka.
Eh.
Nikamwambia kwani shilingi ngapi?
We.
Ushajipata sasa.
Eh, huyo.
Sijajipata kihivyo, ila nikatumia tu kwa sababu mimi sikubali kushindwa. Yaani sijawahi kufeli.
Eh. Mm.
Sina hiyo hela, hata dola laki sina.
Eh. Eh.
Lakini nikamwambia nitalipa kwa temu.
Eh.
Nitaanza hivi, nitaanza hivi. Akasema okay. Sawa ise, na wenyewe wakashangaa, hey, kuna Mwafrika anaweza kuwa na Tanzania huko hata nchini huko sijui niko wapi.
Guts ametoa wapi hizi guts? Eh. Eh, eh.
Baadaye nikamwambia okay, nawalipa hapa, nina dola 30,000 kipindi hicho.
Uh-huh.
Nikawaingizia pap, wakanitumia mzigo.
Wow.
Kwa hiyo mimi niko ni sole agent wao huu mwaka wa 9 na supply product zao peke yangu Tanzania.
Ah, makofi, makofi ya dada Sara. Ah, we si mchezo.
So nikaendelea hivyo hivyo, nikaenda Marekani, nikachati na watu pia, unataka kuwa sole agent?
Eh. Asante. Eh.
Nikamwambia yes, why not? Unaweza? Nikamwambia naweza. Kwa mwaka hivi. Nikamwambia sawa, leta. Kwa hiyo nikawa na supply. Kwa hiyo kilichonibeba kwenda mbele zaidi ni kuingiza product ambazo mwingine hawezi kuingiza.
Ah.
Yes.
Eh.
Kwa hiyo nakuta nauza peke yangu.
Mm.
Imeenda, imeenda, lakini product zingine zote duniani nikawa naziuza pia. Kwa hiyo nakuta sisi ni wauzaji wa jumla na rejareja wakubwa sana. Lakini wakati huo tunaendeleza project, tuna invest kwenye biashara zingine ambazo haziko kwenye mtandao.
Okay.
Yes, kwa hiyo kwenye mitandao imebakia hiyo cosmetics. Na ndio biashara mama pia siwezi kuiacha.
Ah. Ah, kabisa.
Na hutaki kuiacha. Haya, tulianzia kwenye specifications za
Yeah, siwezi kuiacha.
Yes.
nini na
Aka break it down. Eh, eh.
ulimwengu wa urembo na skincare. Hebu twende kwenye wewe ni nani, ambayo hatuja kuintroduce sisi, na halafu kampuni yako inaitwaje, na hizi bidhaa ambazo zipo hapa kwenye meza ni nini? Twende hapo.
Mimi naitwa Sarah Samuel.
Ni mfanyabiashara wa vipodozi na deal na ngozi za watu. Katika yote nilozungumza ni introduction pia kwangu mimi, nimetokaje na nilipenda vipi biashara yangu.
Kabisa.
Baada ya hivyo vitu vyote nikasema napambana kweli na brandi za watu, yani nalipa pesa nyingi sana. Why nisitengeneze ya kwangu? Kwa sababu nimepata experience nyingi na nimetosheka, naenda huko nazunguka kote huko duniani, naenda maviwandani kwao nachungulia, naona wanafanyaje, ni ingredients gani zinafanya kazi ambazo zinakuwa active kwa ngozi ya Mwafrika, kwa sababu ngozi zetu ziko tofauti na wazungu. Kwa hiyo ukiangalia vipodozi vimetengenezwa zaidi kwa ngozi zetu kwa ajili ya kupambana na ngozi ya Mwafrika. Ndio maana unakuta hizi product za kwetu zimekuwa zikifanya kazi vizuri sana kwa sababu tumetarget ngozi zipi. Yes. Kwa hiyo ndipo tukaibuka sasa na brand yetu inayoitwa Bans.
Vines.
Maana ya brand yetu inaitwa Bansekile.
Bansekile.
Yes.
Okay.
Sisi Bansekile.
Maana yake?
Ndio maana ya Bans.
Bansikile.
Bansekile jina la nani?
Ni jina la wapi hilo?
Hilo ni jina la kwetu Unyakyusani.
Ah, kipotoshi kata simu. Ah, kipotoshi anaweza kupiga simu saizi jamani. Ah, kipotoshi anaweza kupiga simu.
Kumbe Bines ni Bansekile.
Yeah.
Okay.
Okay.
Na ikiwa na maana
Ah.
Ni la ukoo wako.
gani?
Yeah. Yani Bansekile ni kitu ambacho unakitumia watu wanakufurahia.
Ah, Bansekile.
Yeah, kwa ukitumia hiki ni lazima kila mtu atafurahi kukuona na ngozi yako.
Ah.
Yeah. Kwa huko watu watakuwa tu wanakufurahia. Yes. Yes.
Ila ukiliona Bines.